United Opposition. Kuna kitu tena nataka niwachanue kwa Ruto. Labda mumefanya hili jambo lakini hamjaelewa kidogo what is going on ndani ya Ruto. William Ruto has been cornered. He lost Mount Kenya. He has lost Kisii. He lost Western Kenya. He has lost in Nairobi. Ruto has received the one-term chance left, right, center like another president hajafanyiwa chenye naona. William Ruto in his mind, ndio nataka muelewe, in Ruto's mind amejua every crowd anakuanga nayo ni pesa amelipa. Every crowd. Ruto amejua the politicians he trusted wote wamemtema. Ruto amebaki na wale watu hawana uwezo wa kumdefend including Kithure Kindiki, his deputy president. William Ruto is under duress stress. He is struggling politically. Three, he opted kufanya atafute namna ya kuown Kenya using the institutions we are seeing around, including Nairobi Hospital. He wants to take JKIA through huyu mjamaa mnasikia Adani. Malipo ya SHA ilikuwa imepangwa in a way yeye ako na share fulani in it. Rigathi Gachagua na your team mkaenda mka expose all his dealings. Amepoteza power, amepoteza public trust, amepoteza zile vitu zinaitwa mali anatafuta yake kibinafsi. For all those reasons, amejua akimaliza mkutano venye hapa alikuwa Busia, akitoka watu wanaanza kumwimba one term, Ruto must go. Those are the things zimechangia Ruto amekasirika. So he has reached a point of despair. He's losing hope.